قوله: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن تنصروا الله أي بنصركم رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم ينصركم أي الله ويثبت أقدامكم أي أمام أعدائكم ولو كثر عددهم. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا: اللهم إني أسألك علما نافيا وقلبا خاشعا. وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا: وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشع. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa Bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye anasema katika hadithi yake kwamba ana aktharul anbiya'i tab'an yawm al-qiyamah. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba ana aktharul anbiya'i tab'an yawm al-qiyamah wa ana awwalu man yaqra'u baba al-janna, kwamba mimi nitafuatwa kwa wingi sana na mitume siku ya Kiyama, yani katika mitume wote wa Mwenyezi Mungu, kila mtume na wafuasi wake, pamoja na kwamba atafatwa mtume yule, lakini katika watu watakaomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa wengi kuliko watu watakaowafuata mitume wengine. Wa ana awwalu man yakrau baba aljanna, na mimi ndiye nitakayekuwa wa kwanza kubisha hodi katika mlango wa pepo. Tumsalie Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni miongoni mwa sifa zake, na sote hapa ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Leo insha Allah itabidi tumzungumze japo kwa ufupi kabla ya kuingia katika dua. Tuseme insha Allah, tukizingatia kwamba tupo katika Rabiul Awwal, ndiyo mwezi ambao kazaliwa kipenzi chetu mbora wa viumbe. Hivyo tusipomzungumza katika mwezi huu itakuwa ni khiana. Kama wewe ni mpenzi wa Mtume, basi jipange kisawa sawa katika kumsulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kwetu, Allah kamtuma kuwa bashira wa nadhira, awe mtoaji wa habari njema na muonyaji. Nabii sallallahu alayhi wasallam kama alivyoitafsiri Ibn Kathir kwamba nadhira ala al-kuffar, nabii amekuja kuwaonya watu ambao hawataki kumwabudu Allah. Yeyote asiyetaka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lazima nabii amekuja kumkemea. Kama hatowacha ibada za kumwabudu asiyekuwa Allah, kumkufuru Allah, kuabudu masanamu, kuabudu binadamu, lazima huyu atakwenda katika moto kama hatorudi nyuma kwa kumkubali Allah mmoja. Wabashira ala almu'minin, nabii ni mtoaji wa habari njema kwa waumini.
Mwanadamu yeyote atakayemwamini Allah akafanya kila atakachokifanya kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, huyu akaishi vizuri katika dunia, akaishi vizuri na watu, nabii kesha kuja kumpa bishara kwamba huyu lazima atakwenda peponi. Hivyo ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba tumepewa nabii ambaye kaja kwa ajili ya kututaka sisi Allah atupe nafasi ya kuingia peponi, na ndio maana mtume alikuwa akifanya juu chini kuhakikisha wanadamu wa Kiislamu waweze kumwabudu Allah mmoja na katika ibada zao ziweze kulindwa. Na ndio maana anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa hadithi iliyosimuliwa na Mama Aisha. Mama Aisha anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi, kwamba mtume alikuwa akilala macho na hata siku moja hakulala moyo. Macho yake ndo ambayo yalikuwa yanasinzia, lakini moyo wake ulikuwa hadhir. Kila dakika kwake anafikiria jinsi gani umma huu utavuka kutoka katika ujinga na kuingia katika hali ya ilmu, ili wawe Waislamu safi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ila Allah falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabli ghairi munqasimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitia kwa Mwenyezi Mungu, analingania watu waje kwa Allah. Yeyote atakayeshikamana na mtume aelewe ya kuwa ameshika ukamba usiokatika. Yani wewe kama utashikamana na mtume, ukayashika vyema mafunzo ya mtume, ukayafanyia kazi mafunzo ya mtume, yani ni mfano wa mtu aliyeshika kamba isiyokatika akajifunga kiunoni, alafu akajirusha mlimani. Huyu hawezi kudondoka kwa sababu kwenye kiuno chake amefunga kamba imara. Kwa hiyo wewe ukimshika mtume vilivyo, bila shaka ni mfano wa mtu aliyeshika kamba isiyokatika. Na huyu mtume sallallahu alayhi wasallam ni nabii ambaye faqa nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazidi mitume wote kwa uzuri wa umbo na tabia. Hakuna nabii, hakuna mtume anayelingana na Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ilmu na ukarimu. Yeye yuko juu, ni bora katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana miongoni mwa maswahaba waliokuwa wakimsifu mtume, Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu ni miongoni mwa maswahaba ambao waliokuwa wakimsifu mtume sifa nzuri nzuri. Hasan Thabit siku moja kamsifia Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema kwamba wa ahsan minka lam tara qattu aini, kwamba sijapata kuona kiumbe mzuri, kiumbe mwenye tabia iliyonyooka, kiumbe aliye kisawa sawa kama Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani hakuna kiumbe aliyeonekana machoni kwa Hasan Thabit zaidi ya Mtume Muhammad, na hayuko kiumbe aliye bora zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ajmal minka lam talid an-nisa'u, na sijaona kiumbe bora mzuri aliye na umbo nzuri anayevutia aliyezaliwa na mwanamke yeyote akakuzidi wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khuliqta mubarraa min kulli aibi, umeumbwa ni mwenye kuepukana na kila jambo la aibu. Huna jambo la aibu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kaannaka kad khuliqta kama tashau, Umeumbwa kama ulivyotaka uumbwe, sivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni kama wewe ndio ulimwambia Allah, nataka uniumbe kadha wa kadha, nifanye kadha wa kadha, ndo kaannaka kad khuliqta kama tashau, yani umeumbwa kama ulivyotaka uumbwe. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume, bado sana, tumswalie Mtume. Sallu ala rasulillah. Katika kumswalia Mtume kuna fadhila kubwa, na kuna watu wapo katika Uislamu kwa kosa moja la kuto kumswalia nabii katika mgongo wa ardhi hawawezi kumuona Mtume siku ya Kiyama. Siku moja Mama Aisha radhiyallahu anha katika kukagua mavazi ya mume wake, alipokuwa anakagua mavazi ya Mtume akakuta vazi moja la nabii limechanika, inabidi lirekebishwe. Ilikuwa ni usiku. Mama Aisha akawasha taa. Alipowasha taa akashika sindano akaanza kushona vazi la Mtume. Katika kuendelea kushona vazi lile, ghafla mafuta kwenye taa yakaisha, taa kikazima. Taa kilipozima, sindano ikadondoka chini. Mama Aisha akawa anapapasa kutafuta sindano, lakini hakuiona. Akaendelea kuitafuta sindano, akatafuta sindano, hajapata kuiona. Kabla hajakata tamaa, Nabii sallallahu alayhi wasallam akatokea, akasimama mlangoni kwake. Aliposimama mlangoni Nabii, Mama Aisha moja kwa moja akaona sindano dogo iliyodondoka chini, akaokota. Alipoiokota sindano hiyo, akamtazama mume wake Muhammadu Rasulullah, akamwambia, ni kitu gani kinachokufanya ung'ae kiasi hicho? Mbona unameremeta namna hii? Mimi nilikuwa nashona, taa kikazima, sindano ikadondoka, nimetafuta sindano sijaipata. Uliposimama mlangoni mimi nimeona sindano. Hebu nieleze ni kitu gani kinachokufaa ung'ae kiasi hiki ya Rasulullah? Mtume akasema, alwailu alladhi lam yarani yawm alqiyama, ole wao wale ambao hawatoniona mimi siku ya Kiyama. Mama Aisha akamuuliza, faman alladhi lam yaraka ya Rasulullah, ni watu gani ambao hawatakuona siku ya Kiyama? Mtume akasema, albakhilu lam yarani yawm alqiyama, mabakhili hawatoniona siku ya Kiyama. Mama Aisha akamuuliza, faman albakhilu ya Rasulullah, mabakhili ni akina nani ewe mjumbe wa Allah? Mtume akasema, albakhilu alladhi idha dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake naye hakuniswalia, huyo hawezi kuniona siku ya Kiyama. Tumswalie Mtume. Yani kama wewe atatajwa nabii mbele yako, unayo masikio, umesikia mtume ametajwa na ukashindwa kumswalia, wallahi hutomuona nabii siku ya Kiyama. Na wakati waja wa Mwenyezi Mungu wanasimama usiku katika kufanya ibada, waja wa Allah wanamuomba Allah, wanaweka nia, ya Rabbi, mimi nataka niswali usiku nimuone mtume. Na mwanadamu anaswali kweli, anamuona nabii katika ndoto, lakini kwa sababu ya kutokumswalia nabii utashindwa kumuona mtume siku ya Kiyama. Tumswalie mtume. Katika kumswalia nabii sallallahu alayhi wasallam, yani ukisema sallallahu alayhi wasallam kalima moja unafutiwa madhambi 10. Kalima hiyo hiyo moja unapewa thawabu 10. Kalima hiyo hiyo moja unapandishwa daraja 10. Kitendo cha kusema tu sallallahu alayhi wasallam, yani kumswalia nabii, madhambi 10 katika madhambi yako yanafutwa, unaongezewa thawabu 10 katika amali zako za kheri, kadhalika unapandishwa daraja. Na sisi binadamu Hatupandi daraja ila kwa ibada. Lazima tuswali, na tusiswali swala tano peke yake, lazima tusimame usiku, kwa sababu swala tano ni lazima kila kiumbe katika Waislamu aswali, aliye na akili timamu lazima aswali. Lakini swala la kupata daraja, hata Allahu subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lazima upate cheo katika kuswali. Kwa hiyo daraja tunazipata kutokana na ibada tunazofanya. Hivyo ukimswalia nabii lazima upande daraja. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu katika imani, Nabii sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa sifa zake, miongoni mwa ubora aliyopewa na Allah ni katika safari ya kimuujiza sana, safari ambayo inafahamika katika Uislamu, safari ya Isra wal Miraj. Hii safari ni safari ambayo hajawahi kusafiri kiumbe yeyote katika binadamu zaidi ya Mtume Muhammad. Na moja miongoni mwa sababu ni kutudhihirishia sisi, Allah anatudhihirishia sisi tuone ukubwa wake Allah na cheo au nafasi aliyo nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii alijiwa na Jibril. Jibril hakuja kimbelembele kama taa ya gari, alikuja kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alipewa maagizo aje kumchukua mtume asafiri naye. Kama vile leo unaweza wewe ukapanga safari, mimi nataka niende Nairobi, lazima upande basi. Gari utakalopanda lazima awepo kondakta. Yule kondakta atakuelekeza hatua namba moja ni kupata tiketi itakayokufikisha Nairobi. Hatua namba mbili, siti ya kukalia hiyo pale, hii ni ya mwingine, hiyo ndio ya kwako. Hatua namba tatu, atakusaidia katika matatizo ya njiani. Na gari yoyote isiyokuwa na kondakta, vurugu tupu. Hivyo Nabii sallallahu alaihi wasallam aliletewa kipando, miongoni mwa vipando ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavitumia, anawaridhia waja wake wavitumie. Akaleta Buraq. Buraq ni mnyama ambaye ana sifa za ajabu. Ni mnyama ambaye alikuja special kwa ajili ya kumbeba mtume. Walipanda mnyama yule, Mtume na Jibril alayhi salam wakaelekea katika Masjidul Aqsa. Walipofika, kumbuka kwamba safari hii ya nabii kwenda tayari keshaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, was'al man arsalna min qablika min rusulina, waulize. Allah anamwambia mtume, waulize mitume tuliowatuma kabla yako. Awaulize nini? Kama tuliwajalia Mungu mwingine wa kuabudiwa asiyekuwa Allah. Nenda kawaulize. Nabii atawauliza wapi mitume? Na yeye ndiye kitinda mimba cha manabii. Ilibidi nabii afanye safari ya kwenda kuwauliza mitume, wako wapi? Mitume wako wapi? Nabii alitoka Maka akaenda Masjidul Aqsa. Alipofika Masjidul Aqsa aliwakuta mitume wote na manabii. Na hapa tunapata habari kwamba kumbe mitume ni wazima. Mitume ni wazima. Na Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema, raaitu Musa qa'iman fi qabrihi yusalli. Mimi nabii katika safari yangu nimemuona Nabii Musa. Nabii Musa alayhi salam, nimemuona Nabii Musa yuko wima ndani ya kaburi lake anaswali.
Nabii Musa ni katika manabii miongoni mwa mitume ambao walikufa katika vifo vya muujiza. Nabii Musa alizikwa mzima mzima. Nabii Musa alayhi salam ni nabii ambaye alikuwa akimhoji sana Allah kuhusu masala ya kifo, na alikuwa akimhoji Allah, lazima Mwenyezi Mungu ondoa habari za moto. Siku moja Nabii Musa alayhi salam anakwenda mlima Sinai, akamwambia, ya Rabbi, mimi nakuomba habari za watu kuchomeka jehanamu futa. Katika hukumu zako zote bakisha nyingine. Hizi habari za watu kwenda jehanamu wakaungue, hizi ziondoe. Kuna watu wadhaifu, miili yao haiwezi kustahimili pigo. Allah akamwambia Nabii Musa, hebu nenda kalime shamba. Nabii Musa akachukua panga na jembe akaenda msituni akalima shamba. Alipomaliza kulima shamba akapanda mazao. Baada ya kupanda mazao akarudi kwa Allah, ya Rabbi, nimemaliza. Allah akamwambia sawa, subiri mazao yamee, yakishakomaa utavuna. Nabii Musa akasubiri miezi mitatu minne, mazao yakawa vizuri, yakawa tayari kwa ajili ya kuchuma. Nabii Musa akarudi shambani, akaenda kuvuna mazao yake. Baada ya kuvuna mazao, Nabii Musa akachukua mbegu akaziweka kando na akalima shamba vijiti, akakusanya, akachoma moto. Baada ya kuchoma moto akarudi mlima Sinai, akamwambia Rabbi, nimemaliza. Allah akamwambia umefanya nini? Akasema nimevuna na nimeona vijiti vijiti vile havina kazi, nimevilima upya nikavichoma moto ili baadaye nije nipande tena. Allah akamwambia ulivyofanya wewe ndivyo nitakavyofanya mimi. Wewe umelima shamba ukapanda mazao, baada ya kupanda mbegu ukavuna mazao ambayo yana manufaa, ukaweka ndani kwa ajili ya kula. Na mimi kuna waja ambao sina nao faida, wapo duniani tu ili waniletee mazao, nitawachoma jehanamu. Tumsalie Mtume. Nabii Musa alayhi salam alipomaliza huu mtihani akasema hili haliwezekani, huku nishapitishwa na sina hoja tena. Haya, malakal mauti akaja akamwambia Nabii Musa, mimi nimekuja kuchukua roho yako. Nabii Musa akampiga malakal mauti kofi, akamwambia mimi habari za kufa sitaki, akampiga kofi la uso. Malakal mauti akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, umenituma kwa mja ambaye hakubali kufa. Nimeenda kwa mtu ambaye hakubali kufa. Nabii Musa alikuwa na hasira sana. Akamwambia nani? Allah anajua. Nani? Nabii wako Musa hataki kufa, amempiga. Malakal maut akarudishwa tena. Allah akamwambia nenda kwa Nabii Musa, mwambie na ng'ombe wake achukue kiganja cha mkono wake afunike kwenye mgongo wa ng'ombe wake. Kila nyoya moja itakayofunikwa na kiganja cha mkono wake nampa mwaka mmoja wa kuishi. Mwambie. Nabii Musa anasubiri malakal mauti akaja. Alipokuja akamwambia Musa, Mwenyezi Mungu anasema chukua kiganja cha mkono weka kwenye mgongo wa ng'ombe wako, kila nyoya moja itakayofunikwa basi Allah anakuongezea mwaka wa kuishi. Nabii Musa akamuuliza, ehe, baada ya hapo ni nini? Kwamba baada ya hapo utakufa. Kweli? Haya, mimi sitaki habari za kuishi miaka mia, miaka mia ifanye kazi gani? Wewe nenda, mimi nitakufa. Hakukupita muda, Nabii Musa katika kutembea tembea akakuta wanaume wanne wanachimba kaburi. Nabii Musa akasimama akauliza, nyie, hii kaburi mnachimba ya nani? Akasema hii kaburi ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kuna mja wa Mwenyezi Mungu ataingia kwenye kaburi hili. Sasa wewe Musa, kama unataka kuwa mja mwema wa Mungu, ingia humo. Nabii Musa akasema mimi nataka kuwa mja wa Mungu. Akaingia akafunikwa udongo. Tumsalie Mtume. Nabii Musa akazikwa mzima mzima. Nabii alipokwenda katika safari ya Isra wal Miraj anasema raaitu Musa qaiman, nimemuona Musa wima kwenye kaburi lake akiswali. Nabii Musa alayhi salam ambaye nabii alimuona anaswali akamkuta tena katika Baitul Muqaddas. Nabii akafika pale Akawakuta mitume na manabii 124,000 wanamsubiri. Nabii sallallahu alayhi wasallam alipofika, Jibril akampitisha mbele awaswalishe mitume. Hapa nabii akapata cheo kingine, ni Rasulullah, ni nabii Allah, ni khairu khalqi Allah, ni bora katika viumbe vya Allah. Alipofika Baitul Muqaddas akapata cheo cha kuitwa Imamul Anbiya wal Mursalin, kiongozi wa mitume na manabii. Akawaswalisha mitume na manabii wote, na Nabii Musa pia yumo ndani ya wale manabii. Baada ya kumaliza swala hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea na Jibril. Kuna jambo la kwenda kutafuta mbele ili tuingie katika hilo, tuseme inshallah. Nabii Musa alayhi, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea na Jibril, wakafika mbingu ya kwanza. Walipofika mbingu ya kwanza wakamkuta Nabii Adam alayhi salam. Nabii Adam yuko mbingu ya kwanza. Alipofika Nabii Adam akakaribishwa, mtume akakaribishwa na Nabii Adam katika mbingu ya kwanza. Baada ya kukaribishwa, Nabii sallallahu alayhi wasallam akaendelea na safari, akafika mbingu ya pili, akawakuta manabii wawili wa Allah, Nabii Yahya na Nabii Isa alayhi salam. Hawa manabii wawili wako mbingu ya pili mpaka sasa. Nabii Isa ambaye hivi sasa anaabudiwa, Nabii Isa ambaye anaabudiwa na watu katika ulimwengu yuko mbingu ya pili. Tunakubaliana sisi kwamba ni kweli Nabii Isa akapandishwa katika mbingu, na kweli Nabii Isa yuko mbingu ya pili, na kweli nabii alimkuta Nabii Isa mbingu ya pili. Lakini swala la kuuliwa Nabii Isa tunakataa sisi kwamba Nabii Isa hakuuliwa. Swala la kufa Allahu Akbar. Swala la kufa na kufufuliwa, hilo swala hatukubali. Allah anasema wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah kamnyanyua. Tunakubali kwamba yule aliyeuliwa katika msalaba, walakin shubbiha lahum, Allah kawababaishia mtu mwingine, wao wakadhani ni Nabii Isa, lakini yule si Nabii Isa. Na tunawaambia wale wanaomwabudu Isa kwamba kaburini kuna maswali, binadamu wote wataulizwa, man rabbuk, mola wako nani? Wale waliomwamini Allah watasema Allahu rabbi, mola wangu ndiye Allah. Sasa wewe useme Yesu rabbi, ndio utajua kwa nini kuku hatoki jasho. Tuseme la ilaha illa Allah. Nabii Isa alayhi salam yuko mbingu ya pili, na Nabii Yahya miongoni mwa manabii wa Allah waliopata misukosuko. Hivi unafahamu kwamba Nabii Yahya alayhi salam aliuliwa hali ya kuwa kichwa chake na kiwiliwili chake kimetenganishwa? Nabii Yahya ni miongoni mwa manabii ambao walikuwa wakipigania dini ya Allah, wakiwafundisha watu wamwabudu Allah. Ilifika hatua majabari wakapanga njama ya kumuua. Nabii Yahya akaona nimeshindwa, sina jeshi, sina kikosi, sina nguvu, nusura ni kukimbia. Nabii Yahya akakimbia. Alipokimbia akafika msituni, akachoka. Mbele yake akaona kuna mti mkubwa sana umesimama. Kwa pawa ya Mwenyezi Mungu aliyompa kama nabii, Nabii Yahya akauambia, ebu mti chanika, pasuka niingie. Nabii Yahya ule mti ukachanika vipande viwili, yeye akaingia katikati ya mti na mti ukajirudia kama ulivyokuwa. Ajabu ya Mwenyezi Mungu, ajabu ya Allah, ule mti kilemba chake kilibaki kinaning'inia nje. Wale maaskari walipokuja wakaona kilemba kinaning'inia kwenye mti, wakasema jamaa, huu ndani mna mtu huu. Wakaangalia kwa umakini, wakatazama, wakathibitisha kweli huyu ni binadamu, tena huyu si mwingine, hichi kilemba ni cha Yahya. Leteni msumeno. Wakaleta msumeno, Wakaukata ule mti. Walipoukata ule mti, msumeno ukafika mpaka kwenye shingo ya nabii wa Allah, kichwa chake kikakatwa. Baada ya kuzikwa, Allah kamnyanyua Yahya alayhi salam, kampeleka mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili. Hawa manabii wawili walimkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimkaribisha nabii, na nabii alipomaliza kukaribishwa na mitume hawa alielekea mbingu ya tatu. Katika mbingu ya tatu akamkuta Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf, yani kila tukio katika Uislamu na kila ujio wa nabii katika Uislamu na kila hatua aliyokuwa anapiga mtume katika safari ya Isra Miraj, kwetu sisi ina mafunzo makubwa. Wewe ukiangalia tu mtume kasafiri, mtume kazaliwa Maka, mtume kafia Madina, yeye kazi yao kuimbaimba tu, uelewi. Hebu soma sira kwa makini uelewe kwa nini haya yalitokea kwa Mtume Muhammad, ili sisi tupate mazingatio. Nabii sallallahu alaihi wasallam alifika mbingu ya tatu, akamkuta Nabii Yahya, yaani Nabii Yusuf. Alipomkuta Nabii Yusuf katika mbingu ya tatu, Nabii Yusuf akamkaribisha. Na huyu ni nabii miongoni mwa manabii wa Allah ambao walikumbwa na mitihani. Tena mitihani ya Nabii Yusuf ilitokana na ndugu zake. Ndugu zake Nabii Yusuf walimfanyia hila na mitihani hadi kufikia hatua ya kumuuza. Na lau kungelikuwa soko ya kuuza binadamu leo, ndugu zetu wangetuuza sisi. Wako wanaotuchukia katika ndugu zetu, wako ambao hawatupendi katika ndugu zetu. Yani ndugu yako wa damu, toka nitoke, nyonya niachie, yuko radhi uteseke, yeye afurahi. Ndugu yako mmezaliwa tumbo moja, ima mnatofautiana mama tu, baba yenu mmoja, yuko radhi ya kupokonya ulichonacho kile cha kwake. Wako ndugu zetu ambao hawatupendi, na hili lilimkuta Nabii Yusuf alayhi salam. Pamoja na yote Allah alimnusuru na mpaka sasa yuko mbingu ya tatu. Safari ya nabii ikaendelea, akafika mbingu ya nne, akamkuta Nabii Idrisa alayhi salam. Habari za Idrisa ni pana sana, sitaki kuzigusia. Nabii sallallahu alayhi wasallam akaendelea na safari. Mbingu ya tano akamkuta Nabii Harun. Nabii Harun ni ndugu yake na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Harun yuko mbingu ya tano. Nabii akaendelea na safari. Muujiza wa Allah, nabii akapanda mpaka mbingu ya sita. Alipofika mbingu ya sita akamkuta Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akamwambia marhaba bin Nabii Saleh wa bi akhi Saleh. Nabii Musa akamkaribisha nabii, ujio mwema, ewe nabii mwema na ndugu yangu mwema. Alipokaribishwa nabii, Nabii Musa alayhi salam akamuuliza maswali. Unajua Nabii Musa alikuwa ni mtu wa maswali sana eh? Nabii Musa akamuuliza, hivi ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a anta qulta al-imamu ummataka kal anbiya bani Israil? Hivi ni kweli hizi habari kwamba wanachuoni wa umma wako daraja yao ni sawasawa na manabii wa Israeli? Mimi Musa ni Muisraeli na manabii wengine. Hivi kweli imamu wako katika umma wako, imamu daraja yake ni sawa na nabii wa Israeli? Mbona umetushusha hadhi kiasi hichi Muhammad? Hebu ahudhurie moja katika wanachuoni wa umma wako ili tuone daraja alionayo ni bora kuliko manabii wa Israeli. Na ni kweli Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema al-imamu ummati, imam mwanachuoni wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kal anbiya bani Israili, daraja ya imamu wa umma huu ni sawasawa na mtume wa Israeli. Yani kama Nabii Suleiman atasimamishwa hapa, Suleiman alayhi salam asimamishwe shekhe wa msikiti, imam, sio hawa imamu wasiwasi, imamu mwadilifu. Maana kuna maimamu wa wasiwasi. Imamu mwadilifu asimamishwe, daraja yake ni sawa na nabii wa Israeli.
Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa pawa aliyopewa na Allah, Allah akajalia akahudhurishwa imamu miongoni mwa maimamu wa ummati Muhammad. Alipofika imamu yule akaulizwa, Nabii Musa akamuuliza, man ismuk, wewe unaitwa nani? Yule imamu akamjibu Nabii Musa akasema, ana Muhammadun bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Nabii Musa akasema, mimi sijakuuliza kuhusu jina la baba yako wala ismi jaddika wala jina la babu yako. Mimi nakuuliza jina lako wewe ni nani? Nimekuuliza ma ismuka, jina lako wewe, niambie mimi naitwa fulani, sio niambie ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Sijakuuliza baba yako na babu yako, nimekuuliza jina lako nani? Yule imamu akamuuliza, ya Musa, hinna sa'alaka Allahu azza wa jalla ma tilka biyaminika ya Musa, ewe Musa, pindi Allah alipokuuliza umeshika nini mkononi, ulimjibu nini Allah? Ulisema hiya aswaya atawaka alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, hii ni fimbo yangu, naangusha majani kwa ajili ya wanyama wangu, inanisaidia kwa mambo yangu mengine. Kwani Allah amekuuliza maatilika biyaminika, umeshika nini? Hiya aswaya, hadha kana jawabu kafia, ili ndo likuwajibu mimi nimeshika fimbo fakat, walakin mutaaswaya atawakau alaiha wa aghushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kwa nini ukamjibu Mwenyezi Mungu hii ni fimbo, naangusha majani, nalisha wanyama wangu na nina mambo yangu mengine? Kwa nini usimwambie Mwenyezi Mungu mimi nimejibu tu hii ni fimbo yangu fakat? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainua bakora yake akamgusisha Imamu al-Ghazali kwenye mgongo wake. Imamu al-Ghazali akatulia. Katika mbingu ya sita hajazaliwa huyu imamu, na alipozaliwa Imamu al-Ghazali alizaliwa bado kidogo akiwa na alama ya fimbo kwenye mgongo wake. Sallu ala nabii, tumswalie Mtume. Ni miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii akaendelea mbingu ya saba, hapa anamalizia ili tuingie katika dua. Alipofika hapa nabii alikutana na Nabii Ibrahim. Hapa nawapa kazi ya kufanya ili kesho tuje tuanzie hapa, tuseme insha Allah. Sisi tunaposwali kila mara tunakuwa tukimswalia sana Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Yani hii kama swalaita, kama barakta. Kwa nini hatumswalii Musa, hatumswalii Sulaiman, Daudi? Manabii ni wengi. Kwa nini tunamswalia Ibrahim katika swala? Insha Allah, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuanzia hapa ili tuendelee mbele zetu. Sema insha Allah. Kwa sasa muda umekwenda na jua limetua, hivyo tunaingia katika dua yetu. Sema la ilaha illa Allah